Kubwa ni kuwasajili, kufungua akaunti za benki ili malipo yao yalipwe kwa njia ya benki. Serikali kupitia TASAF inatekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini. Lengo la mpango huu ni kuzinusuru zile kaya ambazo zinaishi kwenye umaskini mkubwa uliokithiri. Na katika kipindi chote tulikuwa tunafanya malipo kwa njia ya keshi, lakini sasa hivi tunakokwenda, serikali inataka walengwa walipwe kwa njia ya mtandao. Lengo lake ni kupunguza gharama uhaulishaji fedha, lakini vile vile walengwa waweze kupata fedha zao kwa wakati, lakini pia kwa njia ya usalama zaidi. Kwa hiyo katika vipindi vilivyopita walengwa walianza kupokea malipo kwa njia ya simu, kwa wale ambao wana simu. Ziko baadhi ya changamoto ambazo zilijitokeza, lakini sasa ili kupata suluhu ya hiyo tumeamua kuwasiliana na wenzetu wa benki ya NMB ili waweze kuwafungulia akaunti, malipo ya walengwa yaweze kufanyika kwa kutumia njia ya akaunti. Kwa hiyo hii tuko na wenzetu wa NMB kwa lengo la kufungua akaunti za walengwa ili mwisho wa siku sasa hata ule mpango wa malipo ya keshi ukishafika mwisho, sisi tunakuwa tumeshajiandaa, walengwa wetu wote tunakuwa tumeshawafungulia akaunti ili malipo yao yafanyike kwa njia ya mtandao.
Ngoja niseme labda kwa nini utumie akaunti ya benki usitumie njia nyingine. Kwanza kabisa ni usalama wa hela zako. Hela yako ikiingia kwenye akaunti inakuwa na usalama zaidi kuliko ikiingia kwenye mtandao wa simu. Wengi wenu hapa najua kuna wengi wenu ni mashahidi ambao hela inaingia kwenye mtandao wa simu, alafu labda namba ya siri au simu iko na mjukuu, iko na mtoto, iko na nani na yuko nayo, unakuwa upate hela yako kama ilivyo. Lakini ukifungua hela kwenye akaunti ya benki, hela yako inaingia kwenye kadi yako hii hapa. Maana yake hela yako inakuwa iko huku, message inaingia kwenye simu kama kawaida, lakini hela yako inaingia kwenye kadi yako. Namba ya siri unakuwa unaijua wewe, haijui yule mtu ambaye yuko na simu yako. Ukitaka kutoa hela unaenda kwa wakala. Unaweza ukatolea hela ndani benki kabisa, kule ndani, unaweza ukatolea kwenye mashine. Kwa hiyo tumewapa option ambayo ni rahisi kabisa ili mtu usio ukapata tabu kufunga safari mpaka benki kuchukua hii hela. Kwa maana hiyo, ikitokea kwa bahati mbaya muhusika wa akaunti hayupo, kuna taratibu za kufuata. Hela inaendelea kuingia kama kawaida, lakini kwa kuwa wewe umeondoka, labda anaweza kuwa ambaye mnufaika anayefuata ni mtoto wako au ni nani, manake atafungua nyingine, na kufungua nyingine ni bure, manake taarifa zinabadilishwa, taarifa zako zinaingia taarifa zake, manake hii inafungwa kama ulikuwa kuna hela au kuzinamishwa kule.
Mafanikio yangu mimi ni kuwafanyia wanangu, ni kutelele na wanangu kama ni nguo, viatu vya shule, daftari, na mambo mengine, moshi wa kula na kuendeleza biashara yangu. Serikali na serikali, asante sana, nashukuru kuendeleza maisha yetu na watoto wetu.
Nilipungua kwenye kazi yangu naongeza, nanunua nyama, nanunua mchicha, nanunua samaki, napika, ndio naongeza. Na mambo mengine yanayonipata kama na sehemu nyumba yangu imeharibika, nanunua vifaa nikatengeneza, ndio ninavyofanya.